Naomba usikivu sasa. Kuna mtu Mungu anamponyesha mapafu upande wa kushoto, upande wa kulia, na mbavu yake ya kulia na maumivu. Msaidie kule. Yes, huyu aliyodondoka naomba tafadhali aletwe hapa. Mungu hajatukusanya ili muda uende, ametuleta ili ajibu maisha yetu. Kuna mwanamke alifungwa tumbo kwa kinywaji, ndani kuna kitu kama jiwe, huwa anapenda kujishika namna hii. Sio gesi wala sio jiwe kama unavyoassume. Zungumza kesi ya lete na huyo. Inua tu mikono yako miwili juu. Kuna mtu yuko hapa katikati ya kusanyiko wana kesi ya shamba. Shamba. Kama utojali unaweza ukaja hapa. Kuna ardhi na serious mgogoro. Come. Yes Lord. Simama hapo. Mume wako yuko wapi? Kesi na muda gani mpaka sasa? All right. Ardhi yenu haitapotea. You see. Mnyanyue. Hii roho lengo lake sio kesi, ni ufilisi. That's why now wengine wanachukulia as a business. Kuna mtu yuko kwenye hili kusanyiko, mguu wake wa kushoto, as I'm talking now, mguu wa kushoto juu ya goti kidogo kama futi 3, kuna maumivu, kuna pepo amekaa. It's a demon. Hauna issue ya baridi kama madaktari wanavyokuambia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madaktari, lakini hii ni spirit na inanisikia juu ya goti futi kama 3 ukipanda kidogo baada ya goti, it's there kule chini kabisa. Na kwa sababu ya wingi wa watu, naomba watumishi watawai watamgusa. Gusa mguu wa kushoto juu ya goti, unagusa tu unaachia, just touch there in Jesus mighty name. Imeisha. Wewe hapo sogea, toka kwenye kiti, simama katika. Yes, yes. Weka mkono kwenye tumbo lako, nitazame tu. Nataka useme wewe peke yako, sema uzao wangu hautateseka kama walivyonena.
Uzao wangu hautateseka kama walivyonena.
Nataka urudie mara tatu. Mara ya kwanza, you see? Unajua kwa nini? Wakati namaliza na kesi ya yule, nikaona mwanamke aliyetamka, then Mungu akaniambia it was not a serious game. Eh? Ulimtamkiaje huyo mtoto? No. Huyo aliyemtamkia sio mchawi. Maneno haijalishi yanatoka kwa nani, likisha kuwa negative ni uchawi. Nimesemaje? Moja ya vitu ambavyo na kuhakikishia hautavuka navyo ni pamoja na maneno. Uliwahi kunenewa toka kuzaliwa? Mwanaume, weka mkono kwenye mbavu zako, particularly upande wa kulia. Aha, hiyo. Yes. Aha, aha. You see, that is anointing now. Yesu anasema imekwisha. Niletee hiyo. Kwa kuwa mlimwambia kwamba hatozaa na hamkuwa na upako nilionao na hamkuwa na jina nilionalo na hamkuwa na damu ya Yesu nilionayo, mimi nasema akazae. Peleka maiki kwa yule mwanaume pale. Peleka maiki kwa yule mwanaume. Uliota ndoto moja, mtu anakuambia hutakiona cha moto. You see? Angalia, angalia kinachotokea kwa mwanaume.
Nakufa.
Eh? Hiyo ndoto hajawahi kumwambia binadamu yeyote, lakini baba yake anaijua. Thank you. So, simama hapo mwanaume wa Yesu. Rudi nyuma tu hatua moja. Nisikilize vizuri. Hautateseka. Macho mwanaume. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Mwache, relax, relax. No, Mwachie. Mwachie. In the mighty name of Jesus Christ. Ouch. You see, kinachong'oka ndani yake ni kama limzizi lirefu la mti, na litakapomalizia, sababu linapanda, likimalizika maisha yake hata kimwili atasikia wepesi na furaha. Sogea tu. Mighty name of Jesus Christ. Out. Out. Bwana Yesu asante. Bye. Bye. Nyanyue sasa. Nyanyue. Thank you.
Haya.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nijae.
Nijae.
Uwe mizizi yangu.
Uwe mizizi yangu.
Nijae.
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 In Jesus mighty name.
Nijae.
Thank you. Imeisha. Kwa sasa naombeni kila mtu awe na ufahamu wa kupokea kirahisi, kwa sababu neema ambayo Mungu ameiachilia kwa sasa ni wewe tu uchukue, ni wewe uchukue. Yale unayoyataka naomba uyachukue sasa. Yale unayoyataka naomba uyachukue sasa. Yale unayoyataka naomba uyachukue sasa. I don't know why naona jina Veronica. Something need to be corrected with you. This name, sina shida na jina, lakini they took. Naomba bandika mkono kwenye tumbo lake la uzazi. Veronica, Mungu amekuita kwa jina lako, na Baba akisema ni kulia, hakuna kusema ni kushoto. Imekwisha. I don't know, sijui ni nani aliyenyang'anywa biashara kwa sababu ya nguvu za giza inarudi. Who is that person? May the anointing fall on you now. Nguvu za Mungu zikuangukie sasa. Right now. Father, in the name of Jesus. Kama mlivyomnyang'anya kimiujiza kipepo, na Bwana anairudisha kimiujiza right now. It is done. Come, mlete madam, mlete mama, mlete mama. Mama simama hapa. Naomba unisikilize, simama hapa. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa na hoteli. Hoteli.
Hoteli.
Ndio.
Sasa tuongee kwanza, alafu utalia kwa furaha baadaye. Ulikuwa na hoteli.
Na hoteli.
Ilikuwa inakupaga hela sana.
Sana. Nilikuwa nauza 300,000 kwa siku.
300,000 kwa siku. Haya, hiyo biashara iko wapi sasa?
Imekufa.
Imekufa. Kwa hiyo 300,000 kwa siku. Ukarudi nyumbani.
Nyumbani.
Ah, okay. Mara yako ngapi kufika hapa?
Ya kwanza.
Haya. Mama, kwa kiwango ambacho kidogo namjua Mungu, hajawahi kuniambia nitamke kitu asitimize. Never. Okay. So unauza 300,000. Sasa utakachoenda kukipata kwa sasa kwa siku, hiyo 300,000 ni cha mtoto ili kufidia ulikotoka. Weka mikono yako sehemu moja, rejeshewa katika kipimo cha kufurika. Na wewe mwizi uliyeiba hoteli, ouch! Ouch! In Jesus mighty name, I anoint you, go and possess now. Hiyo ni amekuja kwa mara ya na kwa mara ya kwanza amekutana na Mungu. Mungu akutane na wewe leo. You know, mikono yako miwili juu. I don't know why. I don't know why. Lakini Mungu ananiambia muombee huyo mtu, nimemleta kwa sababu ana mateso kwenye mgongo na miguu ina tabia kuwaka moto. May the anointing kule juu kabisa msaidie. See what is happening now. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Hey, huyu mwanaume naye mmefanyaje? Ateseke tu. Ah. Mwanaume wa Yesu, acha Roho Bwana akupake upako wake usiteseke tena. Mlete hapo, mlete hapo. Put the mic. What?
Hatakuwa na mtoto.
Hata kuwa na mtoto. Mke wake yuko hapa? Amtaki awe na mtoto. Mnamnyima mtoto wake, toa toa now. Go! Aha.
This is the wife, right? Wife naye akadondoka kivyake au? Nipe mkono mama. Hello madam, nipe mkono wako. Mtenda miujiza amekutokea leo. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Kuna mtu ambaye alikuwa na tatizo la kutoweza kuinama. Sasa hivi ukifanya kuinama utaweza. Hauhitaji kuja hapa. Ulikuwa uwezi. Yaani ulipoingia hapa ulikuja una hilo tatizo. Nakupa tu taarifa, halipo. Kuna dada yuko hapa. Amekuwa akifunga muda mrefu. Anaombea issue ya ndoa. Ninaona kitu kama super glue. It's taken away. And guess what? Jesus has already done it. No, usishushe mikono, tutashangilia baadaye. Thank you. Elekeza tu mikono yako hapa. Hiyo ilikuwa ni first thing that I saw. Huyo walioko huko mbali, naomba pastor moja akimbie. Alafu umwambie kwenye sikio, Yesu amesema imekwisha. Naomba uele, nyosha mikono yako. Yes. Ielekeze hapa. I don't know why. Kuna mikono ya mtu ambayo inatakaswa. Inatakaswa kuondolewa kila chembe chembe ya uharibifu, destruction, uharibifu. Kila kitu unachokifanya kinaharibika. Simaanishi tu biashara, anything that has to do with you. Chochote ambacho kinahusiana huwa kinaharibika. Umefika mahali hutaki hata kununua simu nyingine. Na huo chafu ni kama usheo, it is taken away, madam. Kama kinaweza karibu simu au vitu vya ndani, how about money? How about business? Naomba mikono yake miwili. Naomba mikono yake. Mama, imekwisha. Thank you. Namaliza na mtu wa mwisho kwenye kesi ya kunyosha mikono. Bwana Yesu, ninakushukuru. Thank you, Holy Spirit. Awe nje mtu ama awe ndani, Mungu anakupa cha kufanya. Ili neno la mtu, you have been looking for a job. Umetafuta kazi na huu ni mwaka na nusu sasa. Mungu anakupa cha kufanya. Mtumishi mmoja bandika mkono katikati. People asome, watu ni wengi, kwa hiyo ili tusivuruge kusanyiko, mtumishi mmoja wae hapo kama mshale. In the name of Jesus. Kuna mama ambaye ana tatizo ambalo mtoto wake wa kwanza analo. Mama mwanamke, una tatizo kwenye afya, the first born wa kwako analo. It's happening over there, kule chini. Hata kama yeye hayuko hapa, relax. Wakati Mungu anatatua la kwako, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Miracle job. Miracle job. Leta mikono yake. Utaenda kusema mahali kwamba umekutana na Mungu wa kweli. In the name of Jesus. Inua tena mikono yako miwili juu kama hujachoka. Oh yes. Muda gani? Ngoja. Kesi ina muda gani? Ina muda gani?
Zaidi ya miaka 40.
Kesi ina miaka zaidi ya, mmesikia vizuri? Kesi ya shamba ina zaidi ya miaka mingapi? Sasa hizo ndo siku za wanadamu. Ngoja mzee wa siku aingilie kati, alafu tuone nini kitatokea. Bwana Yesu, ninakushukuru. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, it is done in Jesus name. Changamka, leta watu. Yes Lord. Yes Lord.
Mighty name. Bye bye. Bye bye. In Jesus' mighty name. Imekwisha. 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 Wewe una kesi nyingine, simama pale. You have stomach issue. Weka mkono kwenye hilo tumbo. Aha, nipe mkono mwingine. Usilie, furahi kwamba Bwana amekutokea mzima mzima. Dada, imekwisha. In Jesus' mighty name. Asante Yesu. The mighty name of Jesus Christ. It is done. In the name of Jesus. Kwenye tumbo, weka mkono hapo. Be broken. Vunjika. It is done. Sante Mungu mponyaji. Thank you. Sante Roho Bwana. Sante Roho Bwana. We pepo uliyekaa kwenye kichwa hapa ili kumtesa, 1 2 bye bye. Imekwisha. Mama Yesu ameingilia kati, imekwisha. Nataka